Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watu wa Kyela, sijaona vibe jamani. Vijana wanasema vibe. Yaani sijaona ule mrukuruko. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina ninaitwa Advocate Benjamin Robert Mbembela, ni katibu mkuu wa Dayosisi ya Konde. Nina matangazo machache. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Seko hapo jamani, hebu nyosheni mkono tuone niwaone. Amina, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Baba Askofu, msaidizi wa askofu, wakuu wa majimbo, naibu katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wachungaji wa theolojia na wageni waalikwa wote na makatibu wote wa majimbo, ninawasalimu katika jina la Bwana. Mbele yenu nina matangazo machache katika siku ya leo. Ningependa kuwatambulisha baadhi ya watu ambao tuko nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja ningependa kuinua, tumekuja hapa, hili ni tukio la dayosisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tukio la dayosisi. Kwa hiyo ningependa kuinua wajumbe wa halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Konde. Ninaomba wasimame ambao ni waajiriwa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwajiriwa wao. Yeah. Jamani, naomba wajumbe msimame, pungeni mikono, watu waone. Amina, asante sana. Ningependa vile vile kuinua wakuu wa majimbo, naomba msimame. Amina. Hao hivyo, wakati mmesimama hivyo, hao nao vile vile ni wajumbe wa halmashauri kuu, lakini kuanzia kule mwisho ni mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki anaitwa Rugano Mwakasege. Anayefuatia ni jimbo la Mwakaleli anaitwa Kumbuka Mwasanguti. Anayefuatia ni jimbo la Tukuyu anaitwa Nancy Nahumu Maro. Anayefuatia anaitwa ni mchungaji Msajano Sanga kutoka jimbo la Mbeya Magharibi. Anayefuatia ni